Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV, ni siku nyingine tumekutana katika stori za hapa na pale. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV, basi usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Kikubwa leo tutazungumzia wasanii ambao wameongoza kwa kuchukua tuzo kubwa sana hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 2023. Nirudie, listi hizi za tuzo ni wasanii waliochukua tuzo mwaka huu wa 2023, na sio tuzo tu, namaanisha tuzo kubwa. Hivyo sizungumzii tuzo ambazo zinatolewa hapa nchini Tanzania, lakini nazungumzia tuzo zinazotolewa kimataifa na kimataifa. Kwa hiyo kama ni wasanii ambao walichukua tuzo hapa hapa nchini Tanzania, basi hao siwezi nikawataja, nitazungumzia wale ambao wamechukua tuzo za kimataifa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kubonyeza alama subscribe ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Msanii nitakayeanza kumzungumzia ni msanii Harmonize ambaye huyu amechukua tuzo hivi karibuni. Msanii huyu si msanii ambaye amekuwa akipokea tuzo sana hapa Tanzania, lakini hivi karibuni tumeona akija na tuzo ambazo zilijumuisha East Africa, ya kwamba alikuwa msanii bora katika nchi ya East Africa, na tumeona akiandika katika Insta story yake ya kwamba alikuwa akifanya masiala sana katika masuala ya tuzo na alikuwa zingatii kuhusiana na kugombania tuzo, lakini sasa hivi ameona kwamba ana disappoint sana mashabiki zake. Hivyo kuanzia sasa tumtegemee kuwa mtu ambaye atapambana bega kwa bega kuhakikisha kwamba anasomba tuzo zote za kimataifa. Msanii wa pili nitazungumzia msanii Rayvanny. Msanii huyu ni msanii ambaye amekuwa na bahati kubwa sana ya kupata tuzo. Hakuna listi ya tuzo ambayo Rayvanny atakuwepo alafu akose. Na msanii huyu amekuwa akichaguliwa sana kuwania tuzo. Kama tunavyoona hivi karibuni Rayvanny amechaguliwa kuwania tuzo za Grammy ambazo hizi ni tuzo za kimataifa. Na nyimbo ambayo ilikuwepo ni nyimbo ya Mama Tetema alotoa remix akiwa na msanii Maluma. Nyimbo hii imechaguliwa kuwania tuzo ambapo Rayvanny pia amehusika katika nyimbo hiyo. Kwa hiyo msanii huyu amekuwa na bahati kubwa sana katika masuala ya tuzo. Anafanya mziki kwa juhudi sana na pia anapata tuzo kwa kustahili kazi yake anayoifanya. Msanii mwingine ni msanii Diamond Platnumz ambaye hivi karibuni amechukua tuzo kubwa ya usanii bora wa Afrika ambayo tuzo hiyo ilitolewa na MTV. Msanii huyu ameongozwa kwa kuchukua tuzo nyingi sana za kimataifa na ndio maana akaamua kujitoa katika listi ya tuzo za hapa Tanzania. Hautamuona Diamond akishindanishwa katika wasanii wa hapa hapa Tanzania, bali yeye utamuona akiwania tuzo za nje. Ni msanii ambaye amekuwa akizingatia sana kazi zake katika tuzo za nchi za kimataifa na kuachana na tuzo za ndani ya nchi, kwa kuwa anajua kabisa akishiriki katika tuzo hizo hatasomba zote kutokana na uwezo wake na uwezo wake wa kimziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaongoza sana kwa kubeba tuzo, na msanii wa pili ni Rayvanny. Harmonize ni msanii ambaye hakushiriki sana kwenye tuzo hivi karibuni, lakini hivi tumeona juzi juzi amepata tuzo. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameshika namba 3 kwa mwaka huu wa 2023. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.